Shika zamu yako nikimbize naye.
Unatoka wapi? Sinakuuliza, umetoka wapi?
Ina maana hujui ninakotoka? Hivi mtu unashinda ndani asubuhi, mchana, jioni, unategemea tule nini?
Kwa ili tupate vitu vya kula ndio inabidi utoke usiku, si ndio? Utoke usiku urudi asubuhi. Si ndio maana yake?
Sasa mtu kazi hauna. Unataka nifanyaje?
Unamwacha mumeo ndani, unaenda kudanga usiku mpaka asubuhi.
Sasa wategemea nini? Wategemeaje kwa mfano eh? Wategemea nini?
Afu unaongea na mimi unaniangalia kama katuni. Kwa hiyo ina maana unanyanyasa kisa hiki kijumba chako, si ndio? Unaondoka usiku unarudi asubuhi. Humo ndani mwanaume nani? Eh?
Mwanaume ni wewe.
Na kwa nini unatoka usiku unarudi asubuhi? Kwa nini?
Hapana, sio hivyo.
Sasa nasema hivi, wewe usiona nyumba yako ni mali hii hapa. Mimi naondoka. Baki peke yako.
Mume wangu sikiliza. Sikiliza. Naomba msikilize. Nisamehe.
Na kuacha uwe huru.
Nisamehe. Hapana, nisamehe mume wangu.
Ondoka usiku rudi asubuhi, hakuna atakaye kuuliza.
Hamna, sikiliza, nisamehe.
Baki na kijumba chako, mimi naondoka.
Sikiliza. Sirudi tena, nisamehe.
Yaani kama ungekuwa unajali kuhusu mimi, ungebaki na mimi usiku kucha.
Mume wangu sikiliza, naomba unisamehe.
Unaondoka usiku unakuja asubuhi unasema nikusamee.
Sawa, yaishe basi, yaishe. Sirudi tena mimi.
Ona mavazi kwanza uliovaa. Hata ukiwa na mimi uvaa hivi.
Yaishe. Naomba nisamehe.
Nimekwambia niache. Baki na maisha yako, niache na maisha yangu. Unaondoka usiku, unarudi asubuhi nikusamee.
Usiondoke.
Ndio ulivyotegemea kumbe. Wakati unaondoka jana utegemea hivyo. Ukiondoka kurudi itakuwa rahisi, si ndio? Naondoka.
Usiondoke.
Achana mimi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu. Yaani dadangu amechanganyikiwa kabisa, yani kabisa. Yaani mapenzi amemfanya mpaka awe chizi. Yaani nahangaika naye kila siku, nahangaika naye, nahangaika naye mpaka hapa nilipo sijui nitafanya nini. Alafu sasa kingine yule jamaa mwenyewe ni malio tu, hana kazi yoyote. Kwa anampenda kupita maelezo. Na sasa hivi jinsi alivyomwacha, aya ndio amechanganyikiwa, yani amekuwa chizi chizi. Yaani mpaka anachanganyikiwa sijui nifanye nini.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua huyu dada yako kitu ambacho kinachomchanganya zaidi, ule uchizi wake ameangukia kwangu mimi. Yaani ananipenda mpaka inakuwa kero sasa. Hivi ninavyokuambia na usingizi wa siku tatu. Siku tatu na usingizi. Sijalala. Na ala usingizi wa mapande mapande. Anakuja dirishani, anagonga dirisha hivi kong kong kong, Mwarabu, Mwarabu ananishtua saa 8 saa 9 usiku. Silali. Cha kuua zaidi sasa. Nikitoka nyumbani, basi yeye yuko nyuma yangu kama mkia hivi.
Kulia ninaye, kushoto ninaye. Nasema labda huyu akifika pale kazini ataondoka zake. Nafanya kazi kuanzia ile asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 10. Nikitoka namkuta yuko nje tena ananisubiria. Kashika maembe mabovu, muda mwingine anashikaga mikate ile iliyokuwa ishaharibika imetupwa kwenye dampo. Ananisubiria tena anaunga na mimi. Yaani kama mlinzi wangu sasa hivi. Sasa maisha gani? Imefika wakati yani mtaani mule washanzoea kabisa. Wewe lako hilo, lako hilo. Wananiambia lako hilo, lako. Sasa mimi yule ndugu yangu mpaka liwe langu.
Sasa hapo sijui yani tunafanyaje? Labda wewe unanishauri nifanyeje?
Mimi hapo cha kukushauri kama wewe jirani yangu, kama rafiki yangu wa karibu, cha kukushauri ni kwamba wewe cha kufanya huyu mumkamate kama mnamfungia ndani au mnampeleka kule kwenye Milembe kule. Kule Milembe kule mumpeleke kule akakae kule, kama mtalipia labda gharama za chakula au nini akakae kule, kwa sababu huku mtaani sisi imeshakuwa kero.
Unajua yule uchizi wake sio kumpeleka Milembe. Yaani yule msababu kama kamba alishamfunga sana. Anakija nyumbani anakaa siku mbili siku tatu anakimbia tena anapotea. Sasa wewe usema umpeleke Milembe kama vile uenda tu kumuumiza. Uchizi wake kwa ajili ya mapenzi. Yaani yule amekuwa mwenda wazimu kwa ajili ya mapenzi, mapenzi tu ndio amemfanya awe vile. Na kwa wewe muda wote anakung'ang'ania na anakuwa na wewe Beneti kama hivyo. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa eh? Nisaidie mimi umsaidie na yeye. Yaani wewe umchukue yule ukae naye, mimi naamini kabisa sababu anakupenda. Atakuwa vizuri yule.
Sasa wewe unaweza kukaa na chizi? Ujue ule chizi ujue. Yaani kabisa eti mimi nikae naye eti kwa sababu yeye alitenda huko kwenye mapenzi, eti mimi nikae naye kwa ajili ya kumtekea si nini? Ha? Wewe unaongea nini wewe? Mfano yule sasa hivi amechukua jiwe, mimi niko kitandani nimelala, bwi la kichwa au kanichoma kisu kanichinja. Wewe unadhani yule mimi nikimpeleka polisi anakamatwa yule? Akamatwa yule, kwa sababu yule akili zake zinaonekana kabisa zimeruka, yule ni chizi, anatambulika na serikali, yule ni chizi.
Yule hawezi kufanya hivyo. Yule hawezi. Kwa uchizi wake yule hawezi. Sababu yule vile vile anakupenda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukimchukua yule, yani mnakuwa mahusiano yenu sio kama yale ya real kabisa. Yaani kama unamdanganya. Nakupenda hivi. Kwa hiyo yule akishajua hivyo na yeye ataanza kujirudi taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku anakuwa katika mstari. Lakini kama tumwache moja kwa moja atapotea yule. Sababu mapenzi ndio anamfanya awe vile. Yaani mapenzi amemfanya mdogo wangu kuwa mwenda wazimu kabisa. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa nifanye nini. Nimechanganyikiwa, nimepambana kwa kutosha lakini nashindwa kumsaidia sasa.
Sasa pale atakapogundua sasa kama nimemdanganya sasa, ndo movie sasa inapoanzia hapo sasa.
Sasa kipindi akigundua tayari ashapona, atakuwa tayari amesharudi katika hali yake ya zamani.
Unadhani ataniacha yule? Rafiki yangu wa kurahisisha vitu wewe.
Najua ni ngumu sana, najua ni ngumu sana.
Akinipiga jiwe yule.
Lakini sasa kwa sababu nisaidie mimi, tumsaidie na yeye.
Mimi hapa ninavyoona, mimi naona ni kuchomwa kisu tu hapo, niende polisi nisisikilizwe basi. Ndio unachokiona hapo.
Amna, yule hawezi kufanya hivyo. Kwa uchizi wake yule hawezi kufanya kitu kama hicho.
Ehe, mama, hapa kama ulivyonielezea, nadhani hapo utafunguka kila kitu uongee.
Kilichokuleta. Umeelewa? Hebu niambie vizuri. Mnajua pale umeniambia kidogo. Na hebu nielekeze kitu yani ya uhalisia wa hilo jambo ambalo ulikuwa unataka kuniambia.
Ni sawa. Mimi nimekutana na yule dada, sijui anaitwa nani, chizi yule, yani chizi wanadai kwamba ni ndugu yake na huyo. Amenikimbiza. Unajua nimekimbia bila mbio kunisaidia, sijui ningekuwa mgeni wa nani, lakini baada ya hapo napo yani nimechoka, nimeenda kuparamia sehemu, yani nikashindwa, akanibananisha hapo hapo. Alivyonibananisha hapo anataka nipige na limti. Sasa pale ndio mimi yani akili imepotea kabisa, yani nikabaki tu, yani sijielewi nifanye nini. Lakini yule dada nasikia anafanya matukio sio sana, lakini nasikia akikuta vitoto vidogo vya kiume anavibaka. Sasa hapo anapofikia anafikia sehemu mbaya. Na mimi kama Mungu tu ndio kanisaidia. Sielewi lile limti lingefika usoni, sijui ningekuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwako mjumbe, ili tuje kumweleza ndugu yake ajaribu kufanya utaratibu wa kumsaidia yule mdogo wake. Itakuja kuwa shida zaidi ya hapo.
Hebu taratibu kidogo. Kuna sehemu umenikuna. Si wajumbe. Yaani umeniambia kwamba yaani yule anabaka hadi vitoto anaviparamia yani.
Vitoto vidogo vya kiume anavibaka.
Maskini yangu. Ila watoto wanatoka vizuri.
Mi hayo mengine sielewi, lakini hayo ndio niliyoyasikia na yaliyonikuta mimi ndio nimekuja kumweleza kaka mtu afanye utaratibu wa kumsaidia ndugu yake.
Eti
Huyo ni ndugu yangu ndio.
kweli ili analoliongea huyu dada ni mtu dada, umri wako umekaa kaa umekomaa komaa. Mama eti mama. Najua huyu binti ameongea kitu kimoja kizuri sana. Umeelewa? Hivi hilo jambo kweli lipo kwa wewe kama ndugu yako huyo?
Kweli mimi ndugu yangu ni chizi na ana matatizo hayo. Lakini mimi swali hili kusema kubaka, yeye kubaka, yaani kile kubaka kabisa hawezi kubaka. Sababu yule ana msongo wa mawazo. Mapenzi ndio yalikuwa chanzo cha matatizo yake. Kwa mimi nimehangaika mahospitali yote nimemaliza. Kwa waganga kienyeji nimeenda kote nimemaliza. Yaani mimi nafanya jitihada za kumponesha mdogo wangu ili arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo nimehangaika kwa kutosha na mpaka sasa hivi bado naendelea kumhangaikia yeye. Umeona bwana mjumbe? Lakini swala la kubaka mimi nahisi yule hawezi kubaka sababu yeye anapenda kucheza na watoto. Sababu watu watakuwa wanacheza cheza tu, lakini kubaka kabisa kubaka hawezi kubaka. Mimi dada yangu.
Hebu kwanza.
Hivi kwa mfano mimi lile jiti lingefikia kwenye jicho, mimi saizi si ningekuwa chongo mimi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa najua mmeongea mengi. Kuna mambo mnanigusa. Ila sasa huyo ni binti.
Ndio.
Sasa huyo kama binti anavyowaingilia wenzake, ina maana yeye hajai toka alivyokuwa anasoma alikuwa ni mtu mzima, au ule kwaludo kwaludo ule ulimwanzia utotoni, au wewe jinsi unavyomjua wewe mdogo wako?
Nimejitahidi sana juu ya dada yangu kupambana naye na hangaika naye huku na huku. Yaani kiukweli mimi naumia kuona matatizo haya mtaani yanayotokea. Sipendi, lakini nimejitahidi kadri ninavyoweza. Na kuna rafiki yangu mmoja nimezungumza naye hili swala, ameahidi kunisaidia. Kwa hiyo kwenye miezi miwili mitatu hii naamini kabisa dadangu atakuwa sawa.
Hebu ugonjwa huu hebu nielekeze vizuri. Ina maana kwamba ugonjwa unaitwaje?
Wenyewe wanauita nini? Depression, sijui depression.
Depression. Yaani depression, maana depression ni operation ya mwanamke. Sasa kama mjamzito na kuna ugonjwa unaitwa kweli depression.
Yaani kama ni msongo wa mawazo. Yaani mtu ukiwa na mawazo mengi, labda kuna kitu kimekutokea, ndio unakuwa katika hali kama hiyo.
Yani huyo ina maana chizi fresh, chizi. Anapanda uchizi, anapanda sio.
Kuna muda anakuwa sawa.
Huu ugonjwa. Alafu ugonjwa unapendaga kung'ang'ania ng'ang'ania wanaume. Sasa labda mimi nadhani hapa kwa hili jambo tutashirikiana. Mnaelewa? Kama mimi mtu wa serikali ndajaribu kuwapigia viongozi nao wajaribu kuangalia ugonjwa wa aina gani, tujaribu kuutibu. Umeelewa?
Mimi nadhani kwa hilo mimi nashukuru. Sijui labda mama una maoni gani kuhusu huu ugonjwa?
Mi hilo ndio mliloliacha, kwa sababu hiyo ya kusema sijui depression sijui nini, naona kama mnapoteza muda. Suluhu hapa ni kujua kwamba mnamsaidiaje ili asiweze kuleta madhara.
Mimi nadhani ili swala limeisha kwa hapa.
Ndio.
Umeelewa? Huu ugonjwa unaosema wewe unatibika. Iwe hospitalini, iwe kwa waganga wa kienyeji au wanani wanauza dawa za kipulini pulini hawa. Yaani huu ugonjwa umeshaisha. Na imani huu ugonjwa utaisha. Mimi na imani huyo ndugu yako, nadhani mimi na wewe tutakaa chini, tutajaribu kuingia vijijini humu, tuulizie ugonjwa unaponaje. Mimi nadhani kama binti hajaumwa toka utotoni, ugonjwa wa mapenzi unaong'ang'ania huu na kubaka, yaani unabaka. Unabaka. Mimi umenitisha kweli. Nadhani tumefunga kikao ila kubaka.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being
Njoo tucheze. Njoo tucheze basi. Njoo tucheze mdako. Kwani hutaki? Hmm? Basi tucheze kibaba baba.
pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing.
Tunaongea na wewe. Usiniogope mimi. Eh? Unaogopa nini? Mimi ni binadamu kama wewe. Tucheze mdako. Wewe unataka kucheza mdako? Mdako wa wanawake. Acha uchizi. Umesikia?
Wewe sikia. Hii tabia unaifanya hii ya kubakabaka wenzio uiache. Tena hii tabia uiache kabisa. Unabaka watoto wenye miaka hata 3 kweli? Wewe mtu aina gani? Watu wazima unabaka. Ha? Yaani wewe tena wewe natakiwa ukakae Mirembe. Wewe ninavyokuambia ukakae Mirembe. Jiangalie. Nini? Nini? Shi nakuogopa. Nini?
Wewe chizi mzima, chizi fresh. Damu hazijatoka. Wewe nakwambiaje, wewe tenda kukaa Mirembe. Wewe ni mzima, utakaa Mirembe hata na uzima wako. Hii kweli jamani, chizi fresh. Yaani mtu chizi anakupiga kofi la mahaba. Japo nimekupenda, ila sema tu roho inaniuma kwa sababu unabaka. Alafu unabaka mchana, yaani mtoto mdogo kama yule unambaka. Si ngoja kama angalia mwanangu huko asije kama mnani huku ndo alikwenda kwa ndege nyumbani bibi.
Jesus is Lord.
Hivi wewe na Latifa siku ile mlikuwa mnafanya nini pale?
Tulikuwa tunacheza, tufanya chochote.
Mlikuwa mnacheza?
Ndio.
Wewe yule kabisa namjua chizi fresh yule. Mnacheza naye wakati na kuona kabisa mmekaa kabisa. Anakufanyia kabisa mahaba, anakukatia mauno kabisa, mimi namuona tena mauno asingeli. Unasema mlikuwa mnacheza nini?
Tujafanya chochote sisi mbona?
Eh? Una akili wewe kweli?
Mbona sisi tulikuwa tunacheza kawaida? Ananiambia njoo tucheze, njoo tucheze basi. Mimi kwani mimi nimefanya nini? Tulikuwa alikuwa ananiambia njoo tucheze mdako. Tulikuwa tunacheza mdako.
Eti alikuwa ananiambia tucheze mdako. Wewe mdako unajua wewe? Eh? Hivi wewe, huyu rafiki yako. Huyu rafiki yako kabisa, inawezekana mkiwa mnatembea na kukimbia, kuna sehemu anaweza kukutana tena kabisa, wanakukutana.
Si mbona tulikuwa tufanye chochote? Yeye alikuwa ananiambiaje? Rafiki yangu njoo tucheze, njoo. Mbona leo hana tatizo?
Yaani naona kabisa mtu kakukalia juu kabisa, anakata mauno asingeli. Alafu unasema alikuwa kufanyia chochote.
Kwa mjumbe, inamaanisha huyu kabakwa.
Hapana.
Kabakwa.
Huyu kabakwa.
Sijabakwa, hapana.
Unakata hujabakwa?
Hapana, hapana mjumbe, hapana.
Eh?
Hapana, mimi hajanibaka. Tulikuwa tunacheza mjumbe, hajanibaka.
Hajakubaka?
Ndio.
Hajakubaka. Umejiangalia kama hujabakwa?
Tulikuwa tunacheza mjumbe, hajanibaka.
Eti njoo tucheze, njoo tucheze. Wewe unamjua vizuri. Yule anabaka hata watoto wenye miaka 3. Hata watu wazima anabaka.
Mimi mwenyewe alikuwa ananiita, nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa. Nikaona kabisa anaweza kanibaka. Eh?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naniuma kwa mtaani kama mjumbe. Nisije nikakuona unatembea na Latifa au mnacheza na Latifa. Umeelewa? Tena nataka nikwambie kauli, yule anaweza akakubaka mchana, akakubaka usiku. Sehemu yoyote, iwe chooni anaenda, iwe bafuni anaenda. Yule umwangalie. Ndio maana mandizi ya mtaani yale hayakui, kwa sababu mnapenda kwenda sana kule. Jiangalie ndugu yangu, mwambie ndugu yako wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe umebakwa.
Tulikuwa tunacheza.
Sasa mjumbe bwana akataa. Tena nimeona kabisa, yani huyu kakaa chini, yani anatetemeka kabisa, anatetemeka. Yani unamjua yule mtu ukishapata zile zage zage zile zage zage, anatetemeka kabisa, zinaonekana zinataka kuja. Mara mimi nilipofika tu pum, mara huyu kakimbia. Yani alikuwa anaonekana ni mtu mwenye hana hamu, sio hamu. Mimi nikamkamata yule chizi. Nilipomkamata tu nikasikia njoo njoo, ananiita mimi, nikasema naweza nikaenda nizikala kwangu na akanibaka. He, nikasema labda ananiita kivizuri, ananiambia maneno ya dhati. Ile nasogelea tu hivi nikasikia taa. He, kuja kuona nilijua mkono wa nyani, ndo nilijua kabisa yule mwanamke kutokana na ubavu wangu yule angeweza kunibaka, lakini huyu alimbaka kwa sababu hamu zake ziliisha.
Kwa hiyo wewe umebakwa.
Sijabakwa.
Wewe unakataa nini?
Mimi sijabakwa, tulikuwa tunacheza.
Hujabakwa wewe, hujabakwa wewe.
Ndio, mbona Latifa abaki watu?
Wewe, yani sasa hivi watu wamefungia watoto zao ndani. Watu wazima wenyewe wakimuona mbio, siku akija kukufanyia mabaya tena, mimi nakwambiaje, wewe takiwa uende ukajiangalia mbele na nyuma, ukajiangalia kabisa kama wewe mzima.
Mjumbe, huyu kabakwa.
Huyu kabakwa, kabakwa kabisa, mimi nakubali, wala mtume huyu kabakwa.
Sasa mjumbe yule si chizi.
Chizi kama chizi, mahaba yapo.
र ना र ना र नु रे ना रे र ना र ना नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और नजरिया नजरिया लागे नहीं कहीं और नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और नजरिया नजरिया लागे नहीं कहीं और लागे नहीं कहीं और हो।
Domi, hivi ulichokifanya unaona ni sahihi?
Nimefanya kitu gani?
Unajifanya hujui.
Sikijui. Labda uniambie.
Hivi unajua toka ulivyomwacha dada yangu mpaka hivi sasa matatizo anayopitia chanzo ni wewe. Hilo unafanya ulijui?
Chanzo sio mimi. Chanzo alikuwa ni yeye mwenyewe.
Toka ulivyomwacha dada yangu hadi sasa hivi amekuwa amechanganyikiwa sana. Amekuwa ni chizi, hajielewi, anapata shida katika maisha. Dunia inamwendesha kwa sababu yako. Domi, wewe ndio chanzo cha matatizo juu ya dada yangu. Shida zote anazopitia dada yangu, wewe ndio chanzo na wewe ndio tatizo kubwa.
Na tuseme ndio basi. Kwa unatakaje?
Labda nikwambie kitu kimoja Domi. Kila hatua dada yangu anayopiga ya matatizo, jua wewe ndio unakaribia kaburi lako.
Huna cha kunitisha, sawa? Umenisikia buda? Nishakanyaga wengi kabla dadako na hakuna aliyewahi kunitisha.
Mimi sijawahi kumtisha mtu. Tena naongea naye kama rafiki tu, ili kukukanya katika hili na kukuonya.
Kama vitendo unaviweza, fanya vitendo, sawa? Wanaume hatuongei kwa maneno.
Mimi nilifikiria kabisa ungenifuata, tungekaa tukizungumza juu ya dada yangu matatizo anayopitia, lakini bado ni jeuri, bado ni kiburi.
Kayataka mwenyewe dadako, sawa? Hizi tarabu tarabu hizi mwambie atumie yeye, sio wewe.
Katika maisha yangu mtu nilokuja kumkanya na kumwonya ni wewe tu peke yake. Sijawahi kumkanya mtu kwa maneno, bali kwa vitendo. Hivyo basi, ikumbuke siku ya leo, tarehe ya leo, siku nitakayokuja kukuuliza unitajie leo tarehe ngapi na siku ngapi na siku gani.
Kama unategemea hiyo siku, basi endelea kusubiri, sawa? Haitakaa itokee.
Huo mdomo wako unafanya unajua sana kuongea. Ipo siku itatoka neno nisamehe, alafu sitosikia, maana muda huo nitakuwa masikio nimeshakata.
Baba, bora tumeonana.
Aha.
Lile chaguo lako
Chaguo langu.
hatari. Nilikutana naye yule mwanamke wako, acha nitoe nduki. Mjiti huo usoni nakwambia. Mungu kanisaidia nakwambia, nilikimbia mimi. Pati picha.
Yaani jicho limekuja limti hili hapa. Nikasema Mungu wangu. He, Mungu kanisaidia tu kalitupia. Haya, nawe nipige. He!
Haya.
Baba unacheka? Yaani usisikie kwa mwenzio.
Lazima nicheke.
He.
Kwanza mama, mi naomba tu nikwambie, sasa hivi mi na yeye sio tena mtu na mpenzi wake.
He.
Tulikuwa tunaishi tu, pia sio mke wangu. Kila mtu sasa hivi anajua za kwake, of course tumeachana.
Kwa nini umemwacha?
Hatulii. Ni mwanamke ambaye alikuwa hatulii, anaondoka usiku, anarudi asubuhi, ukimuuliza umetoka wapi hajibu, muda mwingine anakujibu jeuri kabisa. Kwa hiyo nimeona labda mimi simfai, nimwache abaki kuwa huru, aendelee nao ambao anatoka nao usiku.
Kwani unafikiri kumwacha ndio dawa? Je, utakayepata mwingine akiwa kama yule?
Kwa sasa hivi ukiona uko kueleweki unaongeza, tafuta mwingine tena, mnaendelea na maisha hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu wa kudokoa donyo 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 donyo.
Sasa kama wewe wenyewe eleweki mama, mimi nifanyeje? Eh? Unaenda na huyu kafika hapa mwelewani, unaacha, unachukua mwingine, mnaendaenda hivyo hivyo.
Sio vizuri.
Hapana, siwezi kuishi na mtu ambaye hatuelewani. Kila kitu nilimfanyia, kila kitu. Kama mwanamke ambaye nampenda, of course nilimpenda sana sana, kila kitu nilikuwa tayari kwa ajili yake, nimejitoa sana kwake.
Lakini vile vile unaweza ukambadilisha we mwenyewe.
Nambadilisha vipi? Nishaongea naye mara kibao, maisha yanaenda.
Inawezekana kuna kitu ambacho kumfanyia cha kumfurahisha, ndio maana akatoka akafanya mambo kama hayo.
Hakuna, yani hakuna, hakuna, hakuna.
Inawezekana kuna jambo ambalo hujamtendea zuri la kumpendeza likambadilisha yeye maisha yale.
Sasa mama, kama ningekuwa mimi ndo shida, sasa mimi ndo ningekuwa natoka ndani namwacha yeye. Ndio hivyo.
Mrudie, inawezekana ikaweza ikawa ni mawazo, ungemrudia tu mkaishi vizuri, mkayasawazisha akarudi sawa.
Hapana, hapana. Hapana. Kwa wale waliokuwa nao sasa hivi sidhani, kwa sababu hata juzi pia nimekutana naye mitaa fulani hapa katikati hapa, ila hali niliyomkuta nayo sidhani kama itawezekana kwa kweli.
Unajua wa kwanza ni wa kwanza, unaweza ukapata mwingine wa pili, ukapata wa tatu, ukapata wa nne, ukasema bora yule niliyemwacha yule kidogo alikuwa na nafuu, hawa tena wamezidi.
Nao ndo maisha yangu. Nishaacha wengi hivi hivi, tunaachana hivi hivi hivi. Yaani kwa wanawake sasa hivi niseme tu ndo walivyo labda, au ndo mimi sina bahati.
Basi basi na wewe utakuwa basi na wewe una shida.
Na shida gani?
Huwezi kuwa unaacha unaacha unaacha. Ina maana wanawake wote wale hujaona hata mmoja wa kukufaa.
Hawatulii, hawatulii. Yaani kama kurudiana, sidhani.
Haya bwana, mimi naenda.
Bwana Chuga,
Yes bro.
bwana, dhumuni langu kwanza la kukuita hapa bwana, najua ni kijana wangu wa mtaani sana,
Naelewa, naelewa kabisa, mimi ni kijana wako.
yaani nakuamini na mimi najua kabisa wewe matukio yako yote uliyokuwa nayafanya mimi nimeyatoa, kwenda jela, kwenda Amerika, yote mimi mwenyewe nimekusaidia.
Mimi naelewa, naelewa
Sasa kuna tukio moja hapa nataka tulifanye tena, na imani wewe hilo tukio unaliweza kwa jinsi ulivyo wewe, utukutu wako, bagibagi zako zile, kujipeleka peleka vile, mimi na imani hilo tukio wewe utaliweza.
kabisa.
Sasa nilichotaka kukwambia, mimi nilikuwa nataka tumkamate vipi huyu yule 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 chizi chizi yule.
Ah, si unazungumzia kile kimanzi manzi fulani hivi kinakula kidera chake kina nywele chafu chafu.
Ehe, ako
Eh, nishakapata.
kanataka kale, kanataka watu kale.
Eh, kanabaka
Sasa najua kwa ubakaji wake akikutana na wewe, ninavyojua wewe unakula kula mibangi, umeona mimi ugoro wewe unakula tu, na wewe najua una matukio hata yale matukio uliyofanya gari kule ukambakaga mtu, najua yule utamuweza kumkamata.
ya nyuma. Eh. Sasa baba, acha perepeche nyingi, maneno kibao. Kazi yako mimi naifanya. He, unanipoza shilingi ngapi?
Ah, hapo mbona kwa kukupoza na jinsi ninavyojiangalia mimi, yaani mimi mwenyewe tu navaa nguo za mtumbani, natumia nguo za mtumbani, hela yangu ije iko ya chini chini. Sasa hapo kwa mimi jinsi ninavyojiangalia, hey, ndakupiga kama 12,600.
Ah, baba, niyo kazi sifanye. 12,600. Ah, ongeza hela tufanye kazi. Yaani panda hela si tufanye kazi.
Lakini unanipiga sasa. Nijiangalie kwenye akaunti za kwetu za pesa hizi, waleti inasema waleti yangu bana ina hela kidogo, lakini ndakuchimba chimba hivyo hivyo ndakupa. Mimi nadhani na kwenye 15,000 hivi haitatosha na wewe.
Hapo fresh. Yaani hapo ndo umenena. Yaani kidogo at least. Mimi napiga kazi yako fresh 15,000 poa yani. Usiwaze.
Vijana wa mtaani, yaani mimi nakukubali. Yaani
Ah, mimi mwenyewe sikupingi. Kwanza sasa kibara kasi kichukua Momba au wapi?
wewe, yaani hiki hapa bwana, hiki nilitolewa huko wanakopandaga.
Unamchekea nani sasa? Unamchekea nani? Ah. Nikitoka hapa naenda kuoga. Mimi dada, kila siku nakwambia usinifuate fate, usinifuate fate. Wewe kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unapenda kuniharibia maisha yangu? Eh? Kwa nini unapenda kuniharibia maisha yangu wewe?
Naomba tucheze mchumba.
Ucheze na nani bwana? Ucheze na nani? Juzi hapo umenikuta na demu pale. Eh, umeniharibia. Naonekana mimi natembea na wewe. Toka lini mimi na tukatembea? Toka lini tukatembea mimi na wewe? Toka lini mimi na wewe tukawa na mahusiano? Ah. Huko kuoneana tu yani. Mtu mzima kama hivi nalia tu kizembezembe tu. Ondoka basi. Si uondoke.
Wale pale. Angalia. Yule Mwarabu yule bonge bonge yule atakuwa ameishiwa nguvu.
Kwa hiyo
Anataka kumbaka.
amna we baba, wale yule pale Mwarabu ndo anataka kumbaka.
Yule chizi anabaka watu wazima hata wanaume. Yule Mwarabu anabakwa. Sasa sikia, wazungukie, mimi nakusubiri hapa hapa.
Pita kwa hivi.
Zunguka nyonyo, yani ta kwa tatu, afu mimi nakaa hapa hapa, ukiona yamekuzidi piga kelele. Mama.
Oya brother, mimi namtaka huyo manzi hapo. Namtaka huyo demu hapo, huyo chizi mimi niondoke naye.
Babu, huyu mwanamke ujue. Umeshaona? Hata kama ni chizi lakini ni mwanamke. Yaani bro unatoka huko, serikali iko wapi bro?
Serikali kitu gani mjomba? Nimetuma mtu mmoja hapa blaza, jeshi la mtu mmoja kumchukua huyo demu nimpeleke kwao.
Yaani wewe uje bila serikali unakuja kumkamata chizi mtoto wa kike. Hebu jiangalie bro, yani jinsi ulivyo kutoka juu mpaka chini na hiyo kamba yako na mtoto wa kike kama huyu hapa. Babu unataka kumpeleka wapi? Nyinyi ndio wabakaji nyinyi. Yaani sisi ndio tunatafuta siku zote wabakaji, ndio nyinyi wabakaji. Mnabaka machizi.
Kwa hiyo blaza, sasa hivi unatetea machizi au sio bwana?
Mimi sitetei chizi, sitetei mtu wa kawaida, sitetei kitu gani. Huyu mtoto wa kike, wewe uwezi ukatoka huko na kamba yako unakuja kumkamata. Mimi mwenyewe sija kumkamata. Mimi ananisumbua kila siku na sija kumkamata. Wewe unamkamata kamata vipi babu?
Sasa blaza, nakwambiaje? Leo baridi fresh kirosa yona, nimekausha nimeflash. Ila next time mwanangu utaisoma mwanangu, utakubali tuna show.
Eti ananipiga mkwala eti. Unanipiga mkwala mimi unanijua? Mi mbwa, eti mbwa. Mi mtu na matatizo yangu. Na utata kinoma noma. Nimemtetea chizi. Naenda kuoga.
Rasi baba mapele nje nje yani. Mapele nje nje. Wow.
Sasa ndugu yangu, haya maisha mpaka lini?
Mimi labda naona hapa changamoto ni kitu kimoja. Labda sisi tulikuwa tujasoma, ndio maana hali ya maisha inazidi kuwa ngumu sana. Cha msingi tukae tujue tunafanya nini. Mbona kazi zipo, kazi zinapatikana, japo ni ngumu, zinapatikana. Hata kipindi cha nyuma madogo walikuwa tunasoma soma nao michezo michezo nini, tukaamua tuachane na shule. Mbona wewe acha tu ndugu yangu. Ila cha msingi tukibize na mambo mengine.
Ila mimi nikwambie kitu kimoja, haya maisha tutazidi kuhangaika hivyo hivyo. Watakiwa tukazane, sisi tuna watoto wa kiume, watakiwa tupambane. Kwa hiyo sisi jinsi tunavyokaa hivi kubweteka, maisha yetu yatasonga vipi? Watakiwa tutafute kazi, ajira yoyote, kazi yote tunapiga.
Hata mimi naona nilichokiona hapa cha msingi kukaa tutafute connection, tunafanya tunapata wapi kazi, tunafanya nini? Sawa. Nilichokiona hapa kama vipi tuingie hata masuala ya serikali, twende hata kwa nani, kwa mjumbe, sawa, tukatafute kazi. Najua mjumbe hana kazi, lakini anaweza akatufanyia connection yote tukapata kazi. Wewe au hapo unaonaje ndugu yangu?
Hivyo pia ni sawa, tunaweza kufanya hilo jambo kwa fasta ili tupate ajira. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini tukikaa kila siku nyumbani, tukikaa maskani, tunaendesha nini maisha yetu?
Sawa sawa.
Ni kama kuchanganyikiwa tu, hatufanyi kazi kuwasumbua wazazi.
Mimi hilo nililiona, changamoto ni hiyo, ila tufanye juu chini, hata leo hata baadaye twende kwa mjumbe.
Bwana niambie ulichoniletea bwana.
Mimi kwanza sijakuletea. Hivi wewe unanipa vipi kazi bila information zilizonyoka? Unaniambia nikamteke mtu, kumbe hamna hata mpango wowote ulionyooka hivi. Haya, ule umemuona wenyewe ule jamaa ule anaonekana kabisa yule ni mwanasheria.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe masuala ya sheria ya nini? Alafu nimeona kama kuna kauli umeongea si masuala ya polisi. Masuala ya polisi au wewe unajielewa kweli?
Sasa mimi nikuulize wewe bwana kijumbe mjumbe ambao wewe ueleweki yani. Yaani unanipa kazi unanipeleka kwa mtu kabisa anajua sheria. Alichoniambia pale ulikisikia?
Sasa sikia. Yule mimi nimekuambia mkamate wewe. Masuala ya sheria, si masuala ya polisi hayapo. Na kwanza mimi nataka nikwambie, kwani huyu mtu aliumwa mtaani, ameumwa akiwa polisi?
Nani yule?
Huyu yule niliyekwambia ukamkamate.
Yule kaumwa mtaani, lakini sasa yule mtu ambaye alikuwa yupo naye pale, mimi namkamata vipi? Akati yule pale ndo amemkingia kifua.
Kwani yeye yule ina maana yule mtu kakwambia yeye polisi au?
Yeye ananiambia polisi, kaniambia nimekuja kumchukua vipi mtoto wa kike na mimi mwanaume sina hata mjumbe yuko nyuma, hamna mtu yote wa serikali.
Mimi nilikuwepo lakini nilijificha pale nikajua yakikubamba yakiwa makubwa mimi najitokeza. Alafu sasa tumalize.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni yangejitokeza pale ningekandwa nini baridi ungechekelea au sio?
Eti ungekandwa. Ningekusindikiza kama alivyokandwa mwenzio. Na yule
Na unachekelea kabisa vizuri mtoto wa kiume mjumbe au sio?
we mjumbe kwenye mambo haya madogo madogo mimi nayapenda. Sasa mimi nataka nikupe kazi moja tena, hiyo kazi mnaweza mkaongezeka hata 10 au 4. Sasa ile kazi umeshindwa. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu tutafute vijana. Kama wao vijana wenye elimu, kama wasiokuwa na elimu sana sana ndo wana uwezo sana kukamata kamata watu. Na wale yani hawachagui kazi. Umeelewa? Sasa mimi nataka hao vijana wawe kama wangapi pale, na wewe kama wawili. Vijana inawezekana wakawa wawili au watatu.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia sasa hivi unataka kunitoa kwenye usela, unataka utafute vijana tuunde kwaya, au sio?
Pamoja.
Yaani unataka mimi nikaimbe kwaya, au sio? Si ndio? Ndo maana yako nitafute vijana, mwanangu hawana kazi, tukaimbe kwaya, au sio?
Sasa wewe kwaya nini? Kwaya nini? Mimi naelezea masuala ya kwaya au naelezea kumkamata yule mtu? Eh? Wewe uone kama anatusumbua sumbua. Kwanza nataka nikwambie, hivi siku ile ulivyoenda pale, yule Mwarabu yule hajabakwa yule au ilikuwaje?
Yule pale alikuwa anataka kumbaka ule demu, yule chizi.
Maskini yangu. Yule ndo zake, mimi nimekwambia yule anabaka. Sasa mimi naona
Sasa pale anabaka chizi au Mwarabu?
yule mwanamke anabaka, yule anabaka. Sasa
Niache kidogo mjomba. Wewe ni kuacha mwanamke anabaka vipi kaka?
sikia, mimi nadhani alafu bangi bangi zako zinakuja hadi kwangu. Pressure mimi sizipendi.
Pole. Hapa yenyewe tumekalia gari la watu. Tufanye nani? Mwafaka. Tufanye mwafaka kwanza, tunafanyaje sasa hilo swala? Kau sasa mapepe gari lenyewe swala kwetu tumelikalia. Ehe, nenda kwenye pointi yako vijana wale.
Sasa tuongea kiutu uzima.
Kiutu uzima ehe. Kiutu uzima.
Kiutu uzima.
Gari lenyewe tumekalia la watu. Faster faster.
Umenifurahisha kiutu uzima.
Kiutu uzima. Mjomba nakusikiliza.
Ni kwamba hivi lile swala la kuhusu yule chizi fresh, yani sio chizi fresh, yani chizi mapenzi. Umenielewa? Yule mi naona niwatafutie vijana wawili au watatu, na vijana hao waonekane wasiosoma ndo wana nguvu. Umenielewa?
Yeah. Sasa hapo mimi ndo nimekupata vizuri kwa sababu vijana wasiosoma kwa sababu watafanya kazi gani? Una elimu, una ungenge, utafanya kazi gani? Kazi zenyewe ndo kama hizo za kutaka kupata shilingi 10 kadhaa hivi, maisha mengine yanaendelea.
Sasa wale wasiosoma wanafanya kazi zisizosomwa.
Si ndio? Zisizosomewa, sio kazi zisizosomwa, zisizosomewa.
Kwa hiyo sasa mimi na imani ukishirikiana nao hilo jambo litaisha. Hata yule aliyekuwa nakupigia biti hawezi, akiona mnye mko watatu lazima atakaa, atafloat, atafloat, atafloat,
Hata floti. Bwana mjumbe, hivi umesoma?
atafloat.
Na wewe umesoma?
Mimi
Bwana mjumbe, nimekuja kwako bwana. Maana sasa hivi mtaani hapa kumekuwa na skendo mbaya kunuhusu mimi hapa. Na skendo zenyewe ni kuhusu yule binti, nadhani unamjua. Yule binti yule kichaa kichaa yule anasumbua sumbua sana mtaani.
Ehe. Sasa hapa mtaani hapa imezuka kwamba mimi ndio sababu, wakati mimi sihusiki kabisa. Nilikuwa nampenda sana ule mwanamke, nilikuwa nampenda sana, ila kilichosababisha tuachane mimi naye ni ule umalaya wake.
Sasa kuna kitu unajua kinaniuma sana kuhusu huyo binti.
Ndio.
Yaani kinaniuma vibaya mno. Hivi mimi nataka nikuulize. Wamekwambiaje? Hebu niambie vizuri, wamekwambia?
Yaani hapa nimekutana na kakake, sio mida. Juzi kati tu hapa nafikiri nimekutana naye kakake. Kanipiga biti kwamba anaweza kunifanya lolote. Kwa mjumbe, kuanzia sasa hivi ukiona baya lote limenikuta mimi, jua tu ni kakake ndo amesababisha.
Maneno yako yote nimeyashiba. Yaani yote nimeyashiba. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Hili swala la yule binti linaniuma sana. Sawa, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini.
Ndio.
Wewe umeleta hili swala kwangu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Wenyewe wamekupiga biti. Sasa najua umenipa mzigo mzito sana. Yaani huu mzigo hauna hata ngata.
Ndio mjumbe.
Umeelewa?
Ndio mjumbe.
Wenyewe wanakuambia hivi. Yaani yaani unajua inaniuma.
Sio wewe tu mjumbe, hata mimi inaniumiza kwa sababu napewa mashtaka ambayo hayanihusu na yuko kwenye kesi ambayo mimi sipo.
Lakini sasa hili swala ambalo umenipa wewe la kuhusu lolote litakalotokea, wewe ndio utakuwa umehusika. Mimi siamini.
Kwa nini?
Wewe ni binadamu, inaweza katokea jambo lolote, mzuka ukakupanda, ukaamua kunywa sumu ya panya, ukafa. Ina maana mimi nitawaambia wao.
Itakuwa ndo sababu, kwa sababu haiwezekani unipige mkwala mzito kiasi hicho.
Sasa nataka nikuulize, umeelewa?
Ndio, ndio.
Hili swala mimi nitalimaliza, umeelewa?
Ndio.
Lakini nataka nikwambie kitu hichi kimoja.
Moja.
Sasa na wewe, kwa nini usimrudie tu yule mtoto wa watu arudi, atakuwa kidogo kwenye mahaba, akawa naye binti mzuri.
Nimrudie kwa hali ile, nimrudie chizi kidogo.
Muone huruma. Chizi.
Ingekuwa zamani, sasa hivi tayari kashabadilika.
Mimi naona afu wewe sura yako inavyoonekana imekaa mang'amng'amu. Wewe utakuwa mhusika kumfanya chochote yule binti wa watu.
Hapana, yaani hayo mambo siwezi fanya. Huo ni ujinga.
Mimi nadhani hili jambo liloniletea ni zuri na mimi ndalifanyia kwa vyema kwa nguvu zangu zote. Umeelewa?
Ndio.
Mimi nadhani unaweza kaenda.
Na ndio maana nikaja hapa mjumbe. Nilitaka kitu kama hicho.
Limeisha.
Ndio napokubali mjumbe.
Pale kwangu yani hamna mashaka, hamna tatizo lolote.
Sawa sawa.
Wewe nenda.
Hamna shida.
Ndakumalizia jambo lako lote wewe.
Sawa.
Wewe brother, mimi namtaka huyo manzi hapo. Namtaka huyo demu hapo chizi, mimi niondoke naye.
Babu, huyu mwanamke ujue. Umeshaona? Hata kama ni chizi lakini ni mwanamke. Yaani bro unatoka huko serikali iko wapi bro?
Serikali kitu gani mjomba? Nimetuma mtu mmoja hapa blaza. Jeshi la mtu mmoja kumchukua huyo demu nimpeleke kwao.
Jesus is Lord.
Vijana za saizi
Salama.
Safi safi mjumbe.
wazima kabisa.
Tunamshukuru Mungu mzima.
Wazima wazima mjumbe.
Mbona mmekaa yani kishombeshombe, sio kishombeshombe, yani mmekaa kabisa kimchopeko chopeko, mnaonekana mna njaa.
Mimi sina njia labda huo.
Mimi sina njaa. Mimi nikwambia na njaa.
Ila sasa vijana, mimi nimepita hapa, kuna dili moja dogo tu.
Dili.
Nadhani sijui mnaweza mkalifanya.
Sisi tunapiga dili yoyote, kikubwa hela tu.
Kikubwa hela.
Kubwa hela.
Sawa sawa. Sikia. Kwa hiyo unavyojua mnataka shilingi ngapi?
Yaani hilo dili gani mjumbe? Unaloongelea wewe.
Sikia. Hilo dili najua nyie hamjalijua. Hilo dili lina kuna binti mmoja hapa anatusumbua sana mtaani hapa. Umenielewa? Na huyo binti wewe unamjua.
Anajua. Yaani akajua kivipi?
Unamjua kivipi? Kuna siku nilikukuta sehemu anakupa mazagazaga. Mimi nikawa nakuangalia tu. Alafu unasema eti unamjua kivipi? Umenielewa?
Mjumbe, twende direct, hiyo kazi inakuwaje kwani?
Sitaki mengi. Ninachotaka ni kufanya hilo dili ninalotaka kuwapa. Sio kubwa, ni dogo la kiasi. Nadhani mtakuwa watatu, kuna mmoja yuko huko. Umenielewa? Sasa ninachotaka kukwambia kama vijana wangu wa mtaani, umenielewa? Nawapenda na imani ni vijana wenye sura zenye shamla shamla, yani vijana bado, yani bado wabichi. Umenielewa? Mna uwezo wa kufanya kazi. Umenielewa? Mimi nataka niwape kama 50,000 hivi.
50,000 ndogo kwangu, siwezi kufanya hiyo kazi. Kwangu mimi haina faida.
Haina faida. Kwa hapa mnapokaa na hiyo 50,000 mkipewa, kipi ambacho hakina faida? Sasa nawakwambiaje? Kama vijana wangu wa mtaani, mmenielewa? Hiyo kazi mtaifanya. Mmenielewa? Mimi sitaki maneno mengi. Mmenielewa? Kama mpo tayari kukaa na kuhema tu kama njaa, ha ha mtaani kila mtu anapita anaona kabisa wale watoto wametupwa hawana wazazi. Sawa. Ila kama vijana wangu wa mtaani, mimi ni mwenyekiti wenu. Na sasa hivi nimegombea mpaka nimefika mjumbe na nataka cheo cha juu kwa ajili ya kuwasaidia mtaani kwangu. Mimi ni na kauli hii moja. Hii kazi mtaifanya na nitawapa shilingi 50,000.
Mjumbe,
Sasa kama wewe mjumbe umekosa kutafuta vijana wengine huko wafanye hiyo kazi, sisi kazi hatufanyi.
Asante. Mmesikia? Kauli zenu hizo na kazi mtaifanya kama vijana mtaifanya. Na isitoshe nitaingiza hata kwenye sungusungu.
mimi kazi siifanyi.
Na zako kwanza muone maviatu yake kwanza.
Kwa heri.